Usichukue sehemu iliyovunjika.
Watu zaidi ya 20 wamenusurika kifo baada ya gari aina ya Nissani Civilian Coaster yenye namba za usajili T909 ECE iliyokuwa ikitokea mkoani Mbeya kuelekea Tunduma kugongana uso kwa uso na gari aina ya Fuso lenye namba za usajili T329 DRB likitokea Tunduma kuelekea Mbeya katika eneo la Mbimba wilayani Mbozi mkoani Songwe.
Naitwa Benjamin Koti Lwanzali, ikiwa nimetoka Mbeya kuelekea Vwawa. Ile ajali wakati inatokea mimi mwenyewe sielewi, kwa sababu unajua kitu kama ajali unakuta tu kimeshatokea. Wakati nimefika Mbimba kulikuwa na lori mbele, kuna gari ambayo ilikuwa ime overtake, unaona, na gari ambayo ilikuwa ime overtake na gari ambayo tulikuwa nayo sisi nayo ikawa ime overtake. Kwa lori yule akaamua tu kuchepuka pembeni na Coaster ndio ikajaa.
Mimi naitwa Emmanuel Lucas Kamanija. Tumetembea ilipokuwa imetoka pale mjini pale, spidi kweli ilikuwa inakimbia sana. Hasa mimi nilikuwa nimesimama, nikawa nikiangalia nyuma naona kama wanafukuzana, kuna coaster nyingine ilikuwa inamfuata. Tumetembea kama vituo viwili hivi, tumeshusha. Kuna sehemu akawa ameovertake gari kama mbili kwa wakati mmoja, gari za mizigo. Tumetembea mbele kidogo, nikaona kama ameshika breki ghafla. Kushika breki ghafla, mimi nikainama nikaangalia mbele. Kuna gari ndogo ilikuwa imesimama katikati mwa barabara inapisha gari iliyokuwa inaingia, nyingine inatoka pembeni. Alikanyaga breki mara ya kwanza, breki zilionekana kama zimefeli. Kanyaga mara ya pili, zikawa zimefeli. Dereva akawa tayari ameshaikaribia ile gari ndogo. Aliuama kuhamia upande wa pili, ambao ndio upande wa gari ile la mizigo ambalo lilikuwa linatoka Tunduma, ambao ni hizi Fuso. Ndio kukutana uso kwa uso, zikawa zimegongana kivili.
Kamanda wa polisi mkoani humo ACP Teopista Mallya amesema.
Eneo linaloitwa Mbimba palitokea ajali kati ya magari mawili ambayo yamegongana uso kwa uso. Ni gari moja ni aina ya Fuso yenye namba T329 DRD iliyokuwa inaendeshwa na dereva anaitwa Ibrahim Hassan. Huyu ni Msambaa na miaka 44, ni mtu wa Tanga. Na gari aina ya Nissan Civilian yenye namba T909 ECE ambayo ilikuwa inaendeshwa na dereva anaitwa Deo Mgaya Mbena, ana miaka 24, ni mkazi wa Tunduma. Chanzo cha ajali hiyo ni kuyapita magari mengine sehemu isiyoruhusiwa. Na mashuhuda walioona ajali hiyo wanasema kwamba Coaster alikuwa na overtake na Fuso alikuwa na overtake. Kwa hiyo wakati wanarudi wakakutana, ndipo walipogongana na kusababisha madhara hayo ya kuleta majeruhi na uharibifu wa magari waliokuwa wanatumia.
Kaimu mganga mfawidhi hospitali ya wilaya ya Mbozi Dr. Hamisi Kamba amethibitisha kupokea majeruhi 36 katika ajali hiyo, ambapo kati ya hao watu watatu wamepata rufaa kwenda katika hospitali ya mkoa wa Songwe kwa matibabu zaidi.
Tumepokea majeruhi 36 mpaka sasa. Kati yao majeruhi 19 ni wanawake na majeruhi waliobakia ni wanaume. Watatu ndo walikuwa na hali mbaya zaidi, ambao wawili kati yao waliobakia, mwingine alikuwa na shida ya amevunjika mfupa wa paja, ambao naye tunamwandalia rufaa kwa ajili ya kwenda hospitali ya mkoa wa Songwe kwa huduma zaidi. Pamoja na huyo kuna mgonjwa mwingine ambao ameumia kichwani na kifua pia, naye tutampeleka huko. Kati wagonjwa wanaobakia 33 wana majeraha madogo madogo ya kawaida, wanaendelea na huduma katika kituo chetu.
Kutoka katika hospitali ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, mimi ni Dickson Kapungu wa Global TV.
Hii ndio cha Pride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.